Unasema kuna kitu cha kujifunza kwenye mti kwamba ujapokatwa utachipuka tena. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
So kama mti tu ambao hautiani moyo, haufarijiani, hautembeleani, unao uwezo wa kuamini katika kuchipua. Wewe mwanadamu una nini? Una roho, una mwili, una nafsi, una akili, una mikono. Lakini eti kwa sababu ya leo hauna kitu fulani, biashara haziendi, maisha yamegoma, umepambana vya kutosha, ni kama unakata tamaa sasa, unasema anyway, haya ndio maisha Mungu aliyoniandikia. Hata hivyo Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Si ndio? Unajiambia namna hiyo. Mti unakuzomea, unakuambia bro, pamoja na kwamba mimi sina akili, pamoja na kwamba mimi sina utu, sina nafsi, sina damu, ninacho kitu ndani yangu. Najua wakati wangu ukifika wa mvua kunyesha, lazima nichipue. Hallelujah.
Amen.
So ishi kwa matumaini haya kwamba kama mtu unaotumaini kuchipua tena, hata mimi haya ninayopitia leo ni swala la muda tu, hayadumu, yanapita. Hata kama mbele zako unaona ni magumu kiasi gani, yanakuvunja moyo, yanakufanya unajisikia kukata tamaa, ni kama umefika mwisho wa maisha yako. Wewe sio wa kwanza. Watu wameshapitia magumu mengi, lakini waliendelea kuwa na tumaini kwamba kuna siku haya yatakuwa ni historia. Kuna wakati nitasimulia watu watatoka na machozi wakisema kama Mungu alimvusha huyu, anaweza kanivusha na mimi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha kuishi kinyonge, acha kujidharau. Aliyekumba amekuona wa maana, ndio maana mpaka leo upo unaishi na unapumua. Kama angeona una maana angesha kuchukua muda mrefu. Amen.
Amen.
Wewe ni chizi?
Hapana.
Nijibu, wewe ni chizi?
Hapana.
Akili unayo huna?
Ninayo.
Mikono, uwezo.
Ninayo. Ninao.
Kwa nini ukata tamaa? Kwa nini kuvunjika moyo? Eti kwa sababu umejaribu mambo matatu yameshindikana unasema mimi nimezaliwa kuwa maskini. Nani kakudanganya? Maskini na tajiri wote waliumbwa na nani? Na Mungu. Lengo lake ni nini? Ujifunze kwa maskini kwamba kumbe nikifanya mchezo naweza nikawa kama huyu. Huyo ni tajiri anajifunza kwa nani? Kwa maskini. Kumbe nikifanya mchezo, nikilala, nikiacha kupambana, kumbe nitakuwa kama maskini huyu. Huyo ni nani anajifunza? Ni tajiri. Tajiri naye akiwa kule juu, maskini akimtazama anasemaje? Kumbe naweza nikafikia pale. Mbona naye amezaliwa kama mimi? Mbona hakuwa na nyumba? Mbona hakuwa na biashara? Mbona hakuwa na ndoa? Mbona hakuwa na chochote? Lakini mbona amepambana amefika pale? So hata mimi nikiamua leo naweza nikafika pale. So tajiri anajifunza kwa maskini, maskini anajifunza kwa tajiri. Sema amen.
Amen.
Haya ni mahekima ambayo ukiyajua yatakupa matumaini ya maisha. Kulala na njaa ni wimbo, sio wimbo. Unalala na njaa na uko nyumbani kwako, mzee. Wewe unalala na njaa uko nyumbani kwako. Yaani hauko chini ya mti. Uko ndani. Alafu unalalamika unalala na njaa. Na asubuhi ikifika unaamua uamke saa ngapi? Kuna mwenzako yuko gerezani saa hii. Anatamani hata aweze kuwa huru asiwe na hela, lakini hana namna. Mbeshe kuwafikiria watu namna hiyo. Mimi nikipitaga huko nikionaga wale wafungwa, kuna namna nawatazama afu nasema usikute huyu labda kosa lake alikosa tu mwanasheria. Usikute huyu kosa lake labda tu alipata tamaa akaiba kakuku fulani hivi. Lakini ndio yuko hapo. Kuna wengine wako gerezani huko, kesi zao ni ndogo kiasi kwamba hata ukisimulia wewe mwenyewe unasema Mungu wangu, miaka yako yote hii, future nzima umeizika gerezani kwa kosa hili dogo. Kuna mtu yuko pale kwa kosa dogo tu, dogo tu. Wengine wamesingiziwa kabisa hawajahusika, lakini maisha yao yote, future zao zote wamezizika kule. Mtu anapigwa miaka 30 jela, miaka 30 jela. Hata kama ukitoka unafanya nini? Miaka 30. Umeingia ukiwa na miaka 20, 30. Ukitoka unakuwa mzee, unafanya nini duniani hapa? Tayari andiko linakuambia mwanamke, mwanadamu alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache. Sasa uko gerezani miaka 30 kwa kosa labda la kujaribu kutaka kubaka au kwa kosa lolote ambalo umefanya miaka 30, umeingia ukiwa na miaka 30, unatoka na miaka 60, future ulionayo utaifanya tena? 14 Ayubu anakubana na kuambia siku zako ni chache, si una namna. Kabla hujakata tamaa, wafikiria watu kwanza. Fikiria yule mfungwa, hana hela, hana mtu, yuko gerezani kule, hana uhuru na hajui hata siku yake atatoka ni lini. Kuna wengine hata hawajui. Kuna mtu amehukumiwa maisha, so anajua mimi maisha yangu yote Alikuwa na ndoto kuwa na kampuni, alikuwa na ndoto kuwa na biashara kubwa, alikuwa na ndoto kuwa hata mtu fulani, lakini kosa moja la bahati mbaya au la kusingiziwa limemfanya uko gerezani. Alafu wewe uko hapo unamlilia Mungu, Mungu umeniacha, Mungu mbona umeniacha? Wewe ukifananishwa na yule mnafanana?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kama hiyo haitoshi, nenda mahospitalini, angalia watu kule. Watu wanaumwa magonjwa ya ajabu. Mtu anaumwa ugonjwa ambao hauelezeki. Juzi nilikuwa najifunza kitu fulani, Roho Mtakatifu akanifundisha, nikajifunza kitu mpaka nikasema life is not fair but God is good. Maisha hayana usawa, lakini Mungu bado ni mwema. Kuna mtu amezaliwa na mama na baba akiwa bado mdogo, ghafla mama yake akafariki, baba yake akafariki. Huyu dogo ni yatima, kachwa, hana mlezi. Wewe una baba una mama na ni mtu mzima, alafu eti nawe unaenda mbele za Mungu unalalamika, unalia, Mungu mbona umeniacha? Huyu dogo akikusikia akuoneje wewe? Sasa kikuona unakufuru. Amezaliwa tu kadogo bado hivi, mama yake amefariki, baba yake amefariki, kameachwa kachanga namna hii, kamelelewa na majirani, hakajui malezi ya mama wala malezi ya baba, kamepambana kivyovyote vile, kameishi maisha ya ajabu ajabu, kamekuwa ni ka mtu sasa kanaonekana. Alafu eti wewe umelelewa vizuri na mama yako na baba yako, umetoka kwao ukiwa unajitambua, alafu eti unalalamika maisha ni magumu, unalalamika hali si shwari. Huyu dogo anakutazama anasema, wewe bro nini bwana wewe, nyamaza bwana wewe. Wewe unazungumza hivyo wakati umelelewa na mama yako na baba yako. Mimi sijui hata mapenzi ya mama, sijui mapenzi ya baba. Kuna watu wamezaliwa hawajanyonya maziwa wazazi wao, wamenyonya maziwa ya wanyama na wamekuwa. Alafu eti unatokea mbele yake namna hii, unamwambia maisha ni magumu. Hawezi kukuelewa. Kwa sababu ya ugumu wa maisha ameuanza alipozaliwa tu, hana kosa. Kuna mje kuna mtoto anazaliwa mama anafariki kidogo anabaki. Si wapo? Katoto kadogo kanabaki kanalelewa, hakajui mapenzi ya mama, hakamjui hata sura mama yake. Wewe unaishi unakuwa unaita mama, unaita baba, na hata unapiga na simu, mama unaendeleaje, baba unaendeleaje? Alafu unalalamika maisha ni magumu. Wewe nyamaza bwana, wewe mshukuru Mungu bwana wewe. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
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 Kuna mtu alitamani kusoma na alikuwa na bidii kweli kweli, amefaulu, hana mtu wa kumsomesha. So elimu yake, ndoto yake ya kusoma imeishia hapo. Pengine alikuwa anataka kuwa engineer, kuwa daktari, na amefaulu vizuri, ila nani amsomeshe? Amekosa. So matumaini yake yote yameishia hapo. Alafu wewe umesoma ila kazi huna, na unalalamika. Lakini akili unayo, mikono unayo, kila kitu unacho. Huyu dogo alikuwa na mpango kutaka kusoma, ila nani wa kumsomesha? Hana. Ndio hii point tunasema maisha hayana usawa, lakini Mungu bado ni mwema. Uzuri wa Mungu amejiweka kila sehemu. Ukija kwa watoto waliofiwa, anasema yeye ni baba wa yatima. Ukija kwa mama aliyefiwa na mume, anasema yeye ni mume wa wajane. So kila sehemu Mungu anajiweka ili kumtosha kila mmoja kwenye mazingira yake. Nini ambacho kitatokea kwenye dunia kikutenge na upendo wa Mungu bwana? Serious kabisa, unalalamika maisha ni magumu, na una mikono, una miguu, una akili. Maisha ni magumu bwana. Wewe unalalamika ni ngumu ukiwa na hivyo vyote. Kuna mtu alikuwa mpambanaji mzuri, kwenye harakati zake akapata ajali. Hivi tunavyoongea hana miguu, hana mikono, mwingine hana macho, ni kilema. Alafu nataka mfanane, mkienda mbele za Mungu kwenye maombi yenu mjibiwe sawa? No. No. Kuna watu wana experience maumivu makali. Mimi wakati mwingine napata nafasi, napita kwenye mitandao na angalia comment za watu. Mtu anaweza kaandika kwenye comment pale, akaandika akasema tu, niambie tukio ambalo hautalisahau kwenye maisha yako. Watu wanaandika comment pale, unasoma machozi yanakutoka peke yako. Mwingine anatokea tu anaandika pale, nakumbuka baada ya mama yangu kupimwa ikaonekana ana shida fulani, nikaambiwa niende nikatafute dawa. Sikuwa na hela, sikuwa na mtu wa kunisaidia, nikatoka kwenda kuuza simu yangu ninunue dawa. So nimeenda nimeuza simu yangu kwa bei ya kutupa, nimenunua dawa. Nafika kwenye wodi ambayo mama yangu alikuwa amelazwa, simuoni mama yangu. Nauliza, naambiwa mama yangu amefariki tayari. Unajaribu kuvaa viatu vyake kwamba hivi ingetokea mimi ingekuwaje? Ndio umemwacha mama yako kwenda kumpambania apate matibabu, huna chochote. Umeenda kuuza simu yako uje umletee dawa, ndio unafika wodini namna hii, unakuta mama yako hayupo kwenye wodi, amefariki tayari.
Unadhani maumivu yake unaweza ukayapima kwenye level ya kawaida? Ukimwambia sina hela atakuelewa huyo dada? Umwambie eti maisha ni magumu sina hela atakuelewa? Hivi unajua maumivu ya kufiwa na mtu ambaye unampenda, mtu ambaye huwezi kumpata tena. Mtoto anauma, najua kabisa, najua mtoto anauma, lakini mtoto unaweza kupata mwingine. Vipi kwa habari ya mzazi? Leo hii ukifiwa na mtoto, Mungu akikupa mtoto mwingine anakuwa faraja ya yule ambaye ameondoka. Ndio, hapunguzi gepu. Ni kweli amefariki, roho inakuuma, lakini kwa sababu kuna wengine Mungu amekupa, ukiwatazama unapata faraja. Vipi kwa habari ya mama? Vipi kwa habari ya baba? Akiondoka ameondoka. Amen?
Amen.
So kabla hujamlaumu Mungu, pima mavitu unayopitia, pima ukubwa wake, pima hivi kweli hiki kinafaa kwenda mbele za Mungu kulalamika kweli hiki? Kwa nini nakueleza haya? Nakueleza haya ili ujue sio kila maisha unayopitia wewe yanafaa kusema ni magumu. Yaani naomba nirudie kusema hivi, kama kitu pekee ambacho huna ni fedha, kama kitu pekee ambacho huna ni fedha, wakisema watu maisha ni magumu, wewe usisogelee hilo eneo, wewe waache. Kwa sababu mikono si unayo, akili si unayo, miguu si unayo, afya si unayo. So kama hivyo vyote unavyo, ulichokosa ni fedha peke yake. Wakisema watu maisha ni magumu, wewe kwenye hicho kikao usikae, waache wakae wenyewe. Wewe mshukuru Mungu kwamba Mungu sina fedha, lakini mbona sijai kulala na njaa? Au hata kama nimelala na njaa, sijai kufa kwa njaa. Alafu waache watu ambao hawana mikono, watu ambao hawana miguu, watu ambao ni wafungwa, watu ambao ni wagonjwa, acha wao walalamike maisha ni magumu. Mimi na miaka mingi sana, miaka mingi, miaka mingi, neno maisha ni magumu halijawahi kutoka kwenye kinywa changu, wala hata kulitafakari, hata kama sina hata 100, never, siwezi kulitoa. Amen.
Amen.
Hivi nadhani wale watoto wa mtaani, nadhani ni wote wamependa kuwa vile?
Hapana.
Hawajapenda. Hawajapenda. Hawajapenda kuwa vile. So point yangu ya msingi hasa hapa ni hii: tujifunze kwa mti. Mti ambao hauna roho, hauna mwili, hauna hatima. Mti hauna hatima. Hatima ya mti ipo kwenye mikononi mwa nani? Mwa mwanadamu. Mti hawezi kusema hivi, sasa naamua niwe mbao. Mti hawezi kusema hivi, sasa naamua niwe furniture. Hatima ya mti ipo kwenye mikono ya nani? Ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Yeye ndo anaamua, huu mti acha nifanye uwe kuni, huu mti acha nifanye uwe kiti, huu mti acha nifanye uwe hata mbao, nijengee. So hatima ya mti haipo kwake. Wewe hatima yako unayo, wewe ndo unaamua, nipambane nipate milioni 5 nifanye jambo fulani, nipambane mpaka mwaka fulani niwe nimiliki kitu fulani. Hii miaka 3 hii najinyima, baada ya miaka 3 nitakuwa sehemu fulani. Wewe unaweza, kwa sababu uwezo umepewa. Mtu akisema nimepambana vya kutosha nimeshindwa, sio kweli. Hujashindwa, ila umechoka. Kuna kushindwa, kuna kuchoka. Hata kama umepambana mara nyingi sana na ukasema mbona sioni mafanikio, mbona sitoboi, mbona sifanikiwi, mimi nimeshindwa. Naomba nikwambie hujashindwa, ila umefanyaje? Umechoka. Umechoka kufanyaje? Kupambana. So ukiinuka tena ukajitia nguvu kwamba nilijaribu miaka 2 ya nyuma sikufanikiwa, najaribu tena. Hautafanana na mtu ambaye amechoka na kukata tamaa. Hautajaribu, hautafanana, hamtafanana. So hata kama umejaribu mara nyingi kiasi gani, this time around simama tena, jaribu tena. Biblia inatueleza jambo moja, inasema kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Mti unakuwa, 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 wewe mwenyewe hauna habari, unaona unaukata wa. Wewe unaona umeukomesha, umechukua kipande gogo lile, umeenda umetengeneza furniture, umetengeneza viti, unakalia namna hii. Wewe si umeusahau, si umeupuuza. Wenyewe hauna shida, ndani yake unajua ni swala la muda tu, mimi mti nitachipuka tena. Sasa ngoja nikwambie, kama ulifikiri mtu unachipuka kwa sababu ya mvua ya masika, mvua isiyokoma, naomba nikwambie hapana, hapana, hapana. Twende tusome 7 tena, alafu twende 8. Anasema hivi, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayata.
Koma.
Najua anachowaza hapa. Okay, nikiukata ukichipua, yani machipukizi yake hayatakuwa imara kama mti ulioukata. Hayo ni mawazo yako.
Lakini Biblia tunaeleza kwamba machipukizi yake yasipodhuriwa na chochote hayatakoma. So mti huu hapa umekata hapa, ukichipua tena hivi vitu huko visipodhuriwa vikaachwa, ni swala la muda, vitakuwa mti tena. Haujai kuona mti huku ni mkubwa, huku ni mkubwa, huku ni mkubwa, alafu shina ni moja? Haujai kuona? Yaani mti kama mti una kipande kikubwa kimeenda hivi, kipande kingine kimeenda hivi, na kipande kingine kimeenda hivi, vyote ni vikubwa. Hujai kuona? Ndio yeye anakuambia machipukizi yake hayatakoma. Sasa basi, wewe limit ya maisha yako kufeli au kiwango chako cha kufeli kwenye maisha ni pale ambapo kwanza, namba moja, haupo duniani kabisa, umeshakufa tayari, umeondoka kwenye dunia ya kawaida. Hapo ndio ile limit yako ya kwanza, kwamba hii ikishatokea sina namna, kwa sababu una namna. Limit ya mwanadamu sio akiwa kitandani. Unaweza ukawa kitandani akili ikiwa iko sawa ukafanya vitu. Kuna jamani nimemwona kwenye YouTube, hana miguu, kashikaji kadogo hivi, hakana miguu, hakana mikono, lakini eti katajiri kakubwa kweli kweli. Kisa nini? Kanaongea vitu ambavyo watu wanakachukua, wanakaweka sehemu, kawahutubie watu, kanalipo mahela ya kutosha. Hana mikono, hana miguu, ila ana nini? Akili na sauti. Mkimwacha hapo, mvua inanyesha, mtamkuta analoa hapo. Mkimwacha hapo, moto unawaka, mtamkuta anafia hapo. Lakini ana akili ambayo wenye mikono, wenye miguu, wenye vyote wanahitaji akili zake. So kanachukuliwa, kanawekwa hapo, kanawahutubia, kanawaeleza historia ya maisha yake. Watu wanakuwa motivated, watu wanajengwa nafsi zao, wanaenda kupambana. Haleluya, haleluya. So kama machipukizi yake hayatakoma, wewe kama mwanadamu unatakiwa uchukue somo gani hapo? Mimi ningali hai, nitapambana mpaka nione matokeo. Kifo ndio kinitenganisha na mapambano, mafanikio. Maadam sijafa, niamini kwamba naweza kupambana na nikafikia hali fulani au kiwango fulani cha mafanikio. Je, mti unahitaji ukaunyweshe? Hapana, hapana. 8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Ai, soma 8 hiyo. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Umeshaambiwa shina lake linakufa katika udongo. So shina linaweza likafa katika udongo, mizizi yake itachakaa wapi? Hivyo ni vikwazo katika kupambana. Anasemaje? Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, alafu na nini? Na shina lake kuoza kwenye udongo. Ila si shida. Manake ni nini? Mtaji wangu wa kwanza umekufa. Mizizi yangu inachakaa wapi? Mchangani. Mtaji wa pili umekufa. Mwanangu wa kwanza bahati mbaya. Mambo hayaendi kama nilivyotaka yaende. Wewe sio wa kwanza. Mtu nakufundisha na kuambia hata mimi kabla ya sijachipua mizizi yangu inachakaa mchangani, shina ni kama linaoza hivi, halina tumaini lolote, ukiliona ni kama haliwezi kukua kitu cha maana tena. Ila kwenye 9 hapo kuna jibu mimi nalipenda, anasemaje?
Lakini kwa harufu ya maji
Rivers kataya taya, lakini kwa harufu ya maji pekee.
utachipuka.
Unasikia? Harufu ya maji pekee. So si lazima maji kamili, si lazima maji kamili. Wakati mwingine mti ili uchipue hauhitaji maji kamili, unahitaji harufu ya maji pekee. So na wewe kwenye mikomo yako hauhitaji mahela mengi, unahitaji nini kinaitwa matumaini pekee, kwamba hata kama nimekwama hapa ni swala la muda tu, nitachipuka tena.
Amen.
Ukibaki na hiyo inakutoa kimaisha.
Amen.
Kinachosaidia mtu anachipua ni tumaini, brother. Tumaini lake ni kwamba niko kwenye mazingira magumu, nimekatwa, mizizi yangu inachakaa mchangani, shina linaozea huku chini. Matumaini kwa wanadamu ni kama hakuna. Kama ni mkulima alikuwa anategemea mbao, akiangalia anasemaje?
Hamna mbao hapa. Mtu anamwambia brother, wewe utakufa utaniacha, kizazi chako kitakuja kuvuna mbao.
Amen.
It's just a matter of time. Ndio maana misitu haishi vizazi na vizazi na vizazi, misitu haishi. Unadhani mti ambao ulikuwepo miaka 90 ndio mti ambao uko leo? Ulishakufaga muda, ila nini? Sema mizizi. Ai! Mizizi mzee. So mambo hayaendi, mambo hayaendi, usijali. Baki na nini? Sema tumaini kwamba wakati wa Bwana ndio wakati sahihi.
Tumaini.
Naweza nikawa sieleweki, lakini wakati wa Bwana kila mtu atanielewa. Naweza nikawa napiga kelele, hamna anayeelewa injili yangu, ni swala la muda tu. Wakati ukifika, Tanzania itasema yuko wapi mtu ambaye ana majibu ya Bwana? Sema amen.
Amen.
It's just a matter of time. Swala la muda tu. Wewe unajichukulia poa, unajidharau, unajiona hufai. Tatizo ni wewe. Tatizo sio mazingira. Tatizo ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe. Mwambie jirani yako, sijui unaelewa. Imagine unachukua mbegu. Unaiweka mbegu sehemu, alafu weka mawe. Isonge na mawe, iache hapo. Eti baada ya muda unashangaa eti mbegu iliweka huku imekula makona, alafu inatokelezea huku. Ha. Mbegu uliweka huku, ukaweka mawe, ukaweka vitu gani? Alafu eti kwa sababu ndani yake inatumaini. Kumbuka mbegu ni mti brother. Hivi unaelewa? Mzee, mbegu wa maharage ni mti ule, ila ni mti wa maharage. Wewe uje kuona kitu kimeota sehemu fulani, ukifuatilia hakipo hapa, kipo huku. Ilikuwa inafuata nini? Sema mwanga. Yaani eti inafuata mwanga, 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 mwanga. Mbegu iko huku, alafu inakuja inachipua huku. Ukifuatilia imekula makona ya kutosha. Kinachoisaidia hii mbegu inakula makona kiasi hicho ni nini? Ni tumaini ndani yake, kwamba najua inaweza ikachukua miaka mingi kutokelezea, lakini wakati ukifika nitatokelezea tu. Hata kama hawanioni sasa hivi, ni wakati tu wa muda. Muda wangu ukifika wataniona tu. Ni swala muda, ni swala muda, ni swala muda, ni swala la muda.
Muda
Ai! Nini bwana wewe? Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. So kama una mwili, Mungu ni nani? Sema ni wa kwangu.
ni wa kwangu.
Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema je, ni lipi jambo gumu usioliweza? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa kila mwenye mwili akimwendea kwa namna fulani, Mungu akielewa hiyo namna, anajitokelezesha namna hii. Wewe hujajua maisha bado, relax. Waulize watu ambao wamepitia maisha magumu, msoto. Unaitwa msoto. Wewe msoto wako pekee ulionao, msoto gani umepitia? Jibu swali. Dada, msoto gani umepitia? Umesikia alichokisema? Eti kuachwa. Alafu anaachwa na nani? Na boyfriend. Imagine. Wewe unamuuliza msoto gani umepitia? Nilifanya kazi sikulipwa. Ah. Ndio msoto pekee. Msoto pekee. Anamuuliza Ezekiel pale. Ezekiel, msoto gani umepitia? Eti kuna kimwali fulani nilimuona nikamuelewa akanikataa. Ha, wewe ni msoto? Brother, huo ni msoto? Hakuna msoto hapo. Hakuna msoto hapo. Alafu kuna mtu amechoma, amekata magogo ya kutosha, amechoma mkaa vizuri, ameona mkaa umekubali namna hii, anasema ni swala la dakika chache tu, navuna mali naenda kutajirika mjini, ngoja nifuate viroba, magunia yale nije nikoke nipakie mkaa niende mjini nikaomoke. Naongea Kikenya sasa, nikaomoke. Wakati si ndio wa kuvuna, amefuata gunia ili aje achukue mkaa kaomoke. Ashaandaa na gari ya kubeba mzigo, anafika namna hii porini, sehemu yenye mkaa wake, anakutana na limoshi likubwa namna hii, moto umekubali namna hii, anachungulia namna hii, mkaa umegeuka moto na hakuna kilichosalia. Na hapo huzungumzii 200,000 300,000, unazungumzia mtu ambaye alikuwa amejikoki kwamba natafuta mtaji wa milioni 10, nikitoka nimetoka. Wewe unaweza kujilinganisha na wewe ambaye umefanya kazi hujalipwa kutwa, unalia, mke wangu niache tu jamani, naomba tu nilale, siko vizuri. Haya, shida nini? Sijalipwa kutwa. Shilingi ngapi? 30,000 yangu. Ha. Kuna mtu amechukua gari mkopo, ndio limeshona mzigo, nilitafuta Burundi namna hii, likafika hapo kidogo hapo wanaitwaje njia ya kutafuta Mbeya Mbeya hii, wapi hapo mbele Kitonga. Shwa! Dereva akatumia message na mke wake. Wewe endelea na tabia zako za umalaya, tumekuchoka. Yuko Kitonga anakula makona kwa umakini. Message hii hapa. Jamaa anasema, huyu mwanamke anataka nini? Mbona ananichanganya? Anyway, yeye anageuka namna hii. Gari imepotea. Jamaa amechukua mkopo hajalipa, mzigo umepotea. Atafanana wewe ambaye umemtumia bibi yako message, honey I miss you, akakwambia asante. Mnafanana? Nini bwana wewe, tulia wewe, hujui maisha. Sema amen. Mimi nataka uwe mtu shujaa, mtu ambaye magumu ya kuumizi, magumu ya kukomaza namna hii. Na ndio maana kwenye maisha yangu never kunisikia mimi nalalamika. Silalamiki brother, hata iweje, silalamiki. Mimi ni mtu ambaye hata magumu yakija nayachukua na yabeba namna hii, ni msalaba wangu naweka hapa, naondoka nao. Nikifika sehemu nikichoka na utupa na kaa napumzika. Siachi mzigo wangu. Wakati wa kuondoka na ubeba tena, naondoka nao. Lazima nifike. Alafu shujaa anajitia moyo mwenyewe. Shujaa asubiri kutiwa moyo. Asubuhi tu ya leo nilikuwa na dogo hapa, nampa vifaa namna hii vya kuja huku, nikampa neno fulani. Pale nilikuwa najifariji, nilikuwa sikutii moyo wewe, nilikuwa najitia mimi moyo mwenyewe. Nikamwambia kuna siku itafika, haya yote ninayoyafanya itakuwa ni historia. Haya yote ninayoyafanya leo itakuwa ni hadithi. Watu watasimulia kwamba huyu jamaa alikuwa anampenda Mungu tokea zamani na alikuwa amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. So hata kama kuna vikwazo, kwangu sio shida, kwangu ni posho ya safari, inanitia moyo nasonga mbele. Sema amen.
Amen.
Ni wewe tu ndo unakata tamaa, unajiona mnyonge, unajiona dhaifu, lakini watu ambao wana malengo makubwa, matatizo kwao ni sehemu ya kawaida kwenye maisha. Hawayumbishwi na matatizo. So ukiona mtu anayumbishwa na matatizo, anakata tamaa, anatamani kuacha maisha, mpaka anatamani kujinyonga, huyo hajui maisha bado, mwache, ni mtoto mdogo. Sema amen.
Amen.
8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. So wakati wa Mungu ukifika wewe kuchipuka, hata kama vizingiti ni vingi, vikwazo ni vingi, utachipuka tena.
Tena.
Amen.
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 Hata kama vikwazo ni vingi, lakini wakati wa Mungu ukifika utachipuka tena.
Tena.
So Mungu kukunyima unachohitaji sio pigo. Nimesemaje hapo?
Mungu kukunyima unachohitaji sio
Mungu kukunyima unachohitaji sio pigo. Mungu ni kama nani? Ni kama tai. Anafundisha vifaranga vyake vitai vitoto vijifunze kujitegemea. So wakati mwingine Mungu anaweza kukunyima mahitaji yako. Lengo sio kwamba Mungu ni katili. Mungu anakufundisha kuwa imara, kukomaa, kwamba wakati mwingine atakapokuacha kidogo una uwezo wa kustahimili